Macho. Kwa nini hatuna mtume?
Ifahamu historia ya Dr. Remmy Ongala. Karibu sana. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Kama kuna mwanamuziki ambaye hawezi kusahaulika katika kumbukumbu za wapenda muziki ni Dr. Remmy Ongala. Na sasa ni miaka kadhaa tangu aiage dunia baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia Jumatatu, Disemba 13 ya mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa wapenda muziki wa dansi hapa Tanzania, Afrika ya Mashariki na ulimwengu kwa ujumla baada ya kusikika kwa kifo chake. Kifo cha Dr. Remmy kiliwacha wapenzi wake na wananchi kwa ujumla katika dimbwi la majonzi yasiyoweza kusahaulika kufuatia tungo za nyimbo zake zenye mahudhui maridhawa aisee, ambazo hadi leo zinarindima katika vituo vingi vya redio hapa nchini hata nje ya mipaka ya nchi yetu, ambapo yapo mambo kadhaa aliyoweza kuyafanya ambayo yanasababisha watu wengi kutokumsahau nguli huyu wa muziki, na huyu ndiye Dr. Remmy Ongala. Dr. Remmy alikuwa ni wa kwanza kupata ujasiri wa kuweza kukemea ngono zembe, akatunga wimbo unaoitwa Mambo kwa Soksi, lakini jamii ikaweza kumbeza kwamba wimbo huo haukuwa na maadili mema. Baadaye viongozi wa serikali, vyama na dini na wengine wengi kwa ujumla walielewa nini alichokuwa anakisema Dr. Remmy Ongala, wakaanza kuhubiri majukwaani tahadhari hiyo ya watu kufanya ngono kwa kutumia mpira. Alijipatia umaarufu sana katika jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo ya Sinza, kufuatia gari lake dogo saloon ambalo popote lipitapo watu walilishangaa, ambapo nyuma ya gari hiyo kulikuwa kuna maandishi ambayo yameandikwa "Baba yako analo". Historia ya Dr. Remmy Ongala inaelezwa kwamba mara alipozaliwa wazazi wake walimuita Ramadhani Mtoro Ongala. Alizaliwa mwaka 1947 katika mkoa wa Kivu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Familia yake iliishi katika eneo lililokuwa linaitwa Kindu, eneo ambalo halikuwa mbali sana kutoka mpakani na Tanzania. Baba yake alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri sana, pia alikuwa ni mpiga ngoma kwa kutumia mkono. Baada ya kuzaliwa kwake haikuchukua muda mrefu sana, familia yake ilihamia katika mji wa Kisangani huko DRC Congo. Ipo habari kwamba kabla ya kuzaliwa kwake mama yake alipata ujauzito mara mbili, lakini bahati mbaya kila alipojifungua mtoto aliweza kufariki. Alipopata ujauzito mara ya tatu, alienda kwa mganga wa kienyeji kumwomba ushauri afanye nini ili mtoto atakayezaliwa asiage dunia pia. Bila kusita, mganga wa kienyeji akampa ushauri wake, akamwambia, kwanza, safari hii usiende kujifungulia hospitali, nenda ukajifungulie maporini. Pia alipewa ushauri kwamba mtoto akishazaliwa kamwe asije kukatwa nywele zake. Hayo yote yaliweza kutendeka. Ramadhani Mtoro Ongala akaweza kuzaliwa bila pingamizi, akiwa na meno mawili mbele kinywani mwake, na akaonekana kama ni mtoto wa ajabu sana kutokana na kuwa ni mtoto aliyezaliwa na meno. Kuzaliwa akiwa hivyo ikaweza kuchukuliwa kama ni ishara ya baadaye kuja kuwa mganga wa kienyeji. Ili kutimiza maelekezo ya mganga, Dr. Remmy hakuwahi kunyolewa nywele zake kwa miaka yote hadi alipokuja kuokoka akiwa hapa nchini Tanzania. Mwenyewe aliwahi kusema kwamba mwanzoni alikuwa anajisikia aibu sana kwa kuwa ana nywele ndefu namna ile, lakini baadaye jina na taswira ya mfalme wa rege ulimwenguni hayati Bob Marley lilipopata umaarufu sana nchini Kongo, ndipo alipoipenda staili ile ya nywele, kwani hata watu wengine pia walianza kuikubali na kuionea fahari, waliipenda kweli. Ingawa utabiri huo haukuweza kutimia, lakini inasemekana huo ndio mwanzo wa yeye kujulikana hapo baadaye kama Dr. Remmy Ongala. Baba yake ndiye alianza kumfunza mambo ya muziki tangia akiwa mdogo kabisa, jambo lililomfanya aamini kabisa kwamba kama jinsi ambavyo watu wengine wamezaliwa kuwa madaktari, wanasheria, waalimu, wakulima na kadhalika, yeye basi amezaliwa ili awe mwanamuziki. Kwa bahati mbaya, baba yake huyo aliweza kufariki dunia mwaka 1963, akaweza kumwacha Remmy akiwa na umri mdogo sana. Hatimaye baadaye alianza shule ya msingi, lakini kutokana na ukosefu wa fedha na kwa sababu mama yake hakuweza kuendelea kumlipia karo za shule, Remmy ilibidi aache masomo shuleni hapo. Ilipofika miaka 1960, Dr. Remmy Ongala tayari alikuwa ameshafuzu kujifunza kupiga gitaa. Alikuwa yuko vizuri sana kwenye gitaa. Mwaka mmoja baadaye, baada ya kifo cha baba yake mzazi, mwaka uliofuatia, mwaka 1964, ulikuwa si mwaka mzuri tena kwa Dr. Remmy. Alipata pigo la kufiwa na mama yake mzazi, jambo ambalo Remmy lilimwacha katika mzigo mkubwa sana wa kuweza kuwalea wadogo zake, kwani yeye sasa ndiye alikuwa mkubwa katika familia licha ya umri wake Ni mdogo sana. Bila elimu na ujuzi mwingine wowote, alilazimika kuanza rasmi kujitafutia riziki kupitia muziki. Ujuzi wake wa kupiga gitaa uliongezeka kwa kasi ya ajabu sana, kitu ambacho kilimwezesha kutumbuiza kwa kupiga ngoma na gitaa katika hoteli na sehemu mbalimbali nchini Kongo. Na kipindi hicho tayari alikuwa yupo katika kundi lake likiwa limesheheni vijana wenzake lililoitwa Bantu Success, yani mafanikio ya Bantu. Kwa miongo kadhaa iliyofuata, Dr. Remmy Ongala alizunguka sana katika sehemu mbalimbali za Kongo akiambatana na bendi kadhaa maarufu za wakati huo nchini Kongo, zikiwemo Success Mwachana na ile ya Grand Mike Jazz ya nchini Uganda. Japokuwa kwa ujumla Dr. Remmy Ongala alijifunza mwenyewe kupiga gitaa, lakini aliwahi kukiri kwamba muziki wa kutoka nchini Cuba ambao wakati huo ulikuwa unaanza kujipatia umaarufu barani Afrika ulimsaidia katika kupata staili ya pekee katika upigaji gitaa. Na kwa upande wa uimbaji, alisema uimbaji wa Joseph Kabasele na ule wa Franco Luambo Makiadi ulimsaidia kupata staili yake ya uimbaji kama tulivyoweza kumzoea kumsikia katika kipindi cha uhai wake. Ilipofika mwaka 1978, Dr. Remmy Ongala aliweza kuingia rasmi jijini Dar es Salaam baada ya kuitwa na mjomba wake aliyekuwa anafahamika kama Mzee Katenzogu Makasi ili aje kujiunga na bendi maarufu ya wakati huo iliyokuwa inafahamika kama Orchestra Makasi iliyokuwa chini ya uongozi wa mjomba wake huyo, na huo ukawa ndio mwanzo wa maisha ya Dr. Remmy nchini Tanzania. Akiwa na bendi ya Orchestra Makasi alitunga wimbo wake wa kwanza uliojulikana kama Siku ya Kufa, wimbo ambao aliuandika kumkumbuka rafiki yake aliyefariki. Wimbo huo ulianza kumpatia umaarufu mkubwa sana Tanzania na kujulikana kwa haraka hapa nchini Tanzania. Hata hivyo, Mzee Makasi aliamua kuihamishia bendi yake kuipeleka nchini Kenya. Kitendo hicho cha mjomba wake cha kuihamisha bendi hiyo kilimfanya Dr. Remmy kujiunga na bendi iliyokuwa inafahamika kama Matimila baada ya kudumu katika bendi ya mjomba wake ya Orchestra Makasi kwa takriban miaka 3 hivi. Na jina ya bendi hiyo iliyokuwa inafahamika kama Matimila ilitokana na kijiji kimoja kilichopo kusini mwa Tanzania. Kujiunga kwa Remmy katika bendi ya Matimila alijiongezea umaarufu mkubwa sana katika anga za muziki nchini Tanzania wakati huo. Chini ya uongozi wake, Dr. Remmy aliisuka upya bendi hiyo na kubadilisha jina ikaitwa Orchestra Super Matimila. Miaka iliyofuata Watanzania walishuhudia umaarufu wa Remmy uliweza kuongezeka sana, hususani kutokana na mashairi yake ya nyimbo zake ambayo yaliegemea katika kuzungumzia mambo halisi ya jamii kama vile umaskini, afya, siasa na majanga ya ukimwi. Mafanikio ya Remmy Ongala na kundi lake zima la Orchestra Super Matimila hayakuishia nchini Tanzania, kwani katika miaka ya mwishoni ya mwaka 1980 walianza kujipatia umaarufu nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Dr. Remmy Ongala aliwahi kusema kwamba kupata mialiko ya nje ilikuja kama mchezo tu. Chanzo ilikuwa ni kaseti yenye nyimbo zao. Rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni mzungu aliyekuwa akiondoka nchini Tanzania kurejea kwao Uingereza. Rafiki yake huyo alipofika huko aliwapatia jamaa wa WOMAD, ambapo walikuwa wanafahamika kama World of Music Arts and Dance. Lilikuwa ni shirika linalopandisha chati wanamuziki na wasanii mbalimbali kutoka katika nchi za dunia ya tatu. Shirika hilo walivutiwa sana na nyimbo za kina Dr. Remmy Ongala na hivyo wakaweza kuwapa mwaliko wa kushiriki katika maonyesho yao barani Ulaya. Ilikuwa ni mwaka 1988. Baada ya kurudi kutoka Ulaya, bendi ya Super Matimila ilitoa albamu yenye jina la Nalilia Mwana, ikiwa na mkusanyiko wa nyimbo zao zikiwepo nyimbo zilizopendwa sana kama vile nyimbo ya Ndumila Kuwili na Mnyonge Hana Haki. Lakini ilipofika mwaka 1989 Remmy na Matimila waliweza kurudi tena Ulaya kufuatia mwaliko mwingine wa WOMAD. Ni wakati huo huo ambapo walipata nafasi ya kurekodi kwenye studio ya kisasa sana iliyokuwa inafahamika kama Study Real World Studios, ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanamuziki maarufu aliyekuwa anaitwa Peter Gabriel, ambapo Dr. Remmy Ongala aliwahi kufafanua kwa nyimbo maarufu ya Kipenda Roho aliuimba mahususi kwa ajili ya mkewe ambaye alikuwa ni mzungu Mwingereza ambaye wakati huo tayari walikuwa wameshazaa naye watoto watatu. Ilipofika mwaka 1990, Remmy na bendi yake ya Super Matimila waliweza kurejea tena katika studio za Real World ambako waliweza kurekodi nyimbo nyingine ambayo ilikuwa na nyimbo ya Mambo ambayo aliimba kwa lugha ya Kiingereza na kuweza kukidhi kiu ya wapenzi wake wasiojua Kiswahili. Umaarufu wake ulizidi kung'ara sana mwaka 1990 alipotoa wimbo wa Mambo kwa Soksi. Ingawa baadhi ya watu waliupinga sana na kusema kwamba haukuwa na maadili mema kwa jamii, ingawa kimsingi alikuwa na waasa watu hususan vijana kutumia kondomu ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini akiwa Super Matimila, Dr. Remmy Ongala alitoka na nyimbo nyingi sana zikiwemo Nyimbo za Bibi wa Mwenzio, Kipenda Roho, Asili ya Muziki, Ngalula na zingine ni pamoja na Mwanza, Mama Nalia, Harusi, Hamisa, Mnyonge Hana Haki, Ndumila Kuwili na Mataka Yote, ambazo zilimwongezea sifa kubwa sana. Baadaye Dr. Remmy Ongala akaanza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari yaliyompelekea kuamua kuachana kabisa na muziki wa dansi kwa madai ya kwamba umejaa mambo mengi ya kishetani. Remmy akaokoka, akatubu dhambi zake na akaanza kupiga muziki akimwimbia Bwana. Baada ya kifo chake, Dr. Remmy alitoa albamu yake ya Injili aliyoitwa Kwa Yesu Kuna Furaha. Remmy alikuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha albamu yake ya pili, lakini Mungu akampenda sana. Usiku wa kuamkia Jumatatu ya Disemba 13 mwaka 2010, nyumbani kwake Sinza, katika maeneo alipokuwa akiishi. Eneo hilo lilipewa jina la Sinza kwa Remmy kufuatia umaarufu wake kipindi alipokuwa hai. Na huyo ndiye Dr. Remmy Ongala, kuzaliwa kwake hadi kufa kwake. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. I love you, nashukuru sana kwa muda wako.